Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Kabisa, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ni hakika tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tuko kwenye miongo minane ya Tanzania Assemblies of God kama na nusu hivi. Kuna vizazi kama vitano vimepita hapo. Katika hivi vizazi vitano, kwa hadithi tunazozisikia, vimefanya vizuri sana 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 katika yale mafundisho ya kwanza mpaka vizazi tunafika leo, vimefanya vizuri sana. Tuko kwenye kizazi kipya ambacho kile kizazi cha kwanza cha kanisa ni kama kimefutika au bado kinamalizikia kufutika. Nini unatamani kwenye hiki kizazi kipya wafanye kwa ajili ya Injili?
Amen. Nashukuru ndugu mtangazaji, kwanza kabisa ni kushukuru kwa namna ambavyo umeweza kudadavua na kuelezea ni namna gani tunaweza tukafanya hichi kizazi kipya kiweze kufanya vizuri kwenye Injili. Kwanza kabisa nikuambie tu wazi ni kwamba wazee wetu walifanya kazi kubwa sana.
Amina.
Huku nyuma wazee wetu na mzee Lazaro wamefanya kazi nzuri, kazi kubwa ya Injili, na hata mimi ni matokeo ya wale wazee kuwa hivi nilivyo leo.
Amina.
Hili kongamano unaloliona hapo au mkutano unaoona hapo, wako zaidi ya wachungaji 800. Wachungaji hawa ni matokeo ya wale wazee, ukiwaangalia, kwa sababu age yao ni chini ya wale wazee. Kwa hiyo kwanza walijitoa, walijidhabihu, waliamua kufanya kazi ya Mungu pasipo kuangalia mazingira.
Amen.
Sasa miaka ya sasa au kizazi tulicho nacho, wengi wanaangalia mazingira zaidi, na ndio maana wanakuwa very selective, wanaangalia maeneo gani wanaweza kufanya kazi ya Mungu.
Yale yenye potential.
Yes, ni maeneo gani ambayo wanaweza kufanya kazi ya Mungu, wafanye na nini, wana nini kwenye mikono. Lakini wazee hawa hawakuangalia vitu hivyo, walimwangalia Mungu peke yake, walimwangalia Yesu wa msalaba. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukiona hapa, ndugu mtangazaji, ni kwamba vijana wa sasa hivi ili waweze kuhubiri Injili kwa mafanikio makubwa, ni lazima kwanza wajitoe. Baada ya kuokoka wajitoe. Unajua kizazi cha sasa wengi wameokoka kwenye nyumba za watu waliookoka, kwa hiyo wamerithi dini.
Wameukulia wokovu.
Wokovu, yes, nimeipenda hii Kiswahili.
Wameukulia wokovu.
Wameukulia wokovu. Kwa hiyo hawachukui wokovu kama wokovu, wanachukua wokovu kama dini. Na hawa ndio ambao sasa wanaingia kwenye uongozi, ndio ambao wanaingia kwenye kuhubiri Injili, wanaingia kwenye maeneo mbalimbali.
Kwa ile value ya wokovu hawaioni, kujikana kule hakupo.
Hawana, hawaijui, Yes, yes. Kwa hiyo mimi ninachofikiri ni kwamba kwanza ni kujikana, wajitoe, waamue kujitoa kikamilifu, na katika kujitoa kikamilifu ndiko ambako sasa wanaweza wakaamua kufanya kitu ambacho babu zao au baba zao walifanya, na kwa kufanya hivyo ninaamini Injili itasonga mbele. Haya mambo mengine yatafuata na mambo yatakaa vizuri.
Pastor, nimefurahi umegusa msingi wa maana halisi ya Injili. Hapo kama tumezungumza kuukulia na kuishi kwenye wokovu, kurithi wokovu, ni mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelezwa kwenye hichi kizazi ambacho tunakiona kina tabu, lakini ile sacrifice ya wokovu ambayo hatuioni ndio inayokuwa inatupa changamoto kwa kizazi hichi ambacho tunakuwa nacho.
Changamoto
Ndio maana kinayumba kwenye mafundisho na kutazama namna ilivyo. Pastor, tuna miaka 85 ya TAG.
Sawa.
Naamini baadhi ya vipindi katika kanisa umevishuhudia na namna vipindi vilivyopita na namna vipindi vinavyoendelea kwenda. Tuko kwenye kipindi chenye teknolojia, tuko kwenye kipindi cha vijana wenye ufahamu mkubwa, tuko kwenye kipindi ambacho ulimwengu sasa umechoka hata kusikia yale mambo ya kimungu kwa uwazi. Katika hii miaka 85 ya TAG, kuanzia leo na kuelekea kwenye miaka 85 mipya, nini unatamani kama kanisa lifanye au unatamani kama kanisa lifanikiwe kukifanya katika miaka hii tunayoanza kwenda huko?
Sana sana, ili kanisa liweze kufanikiwa, kwanza kabisa kwa miaka hii tulionayo na huku tunakoendelea tunakoelekea, kwanza natamani sana kanisa liwekeze kwa vijana. Kanisa liwekeze kwa vijana kwa sababu vijana wengi, vijana sasa hivi ni wengi kuliko watu wazima.
Kabisa.
Liwekeze kanisa kwa vijana na watoto. Kanisa la watoto, kanisa la vijana liwekezwe, yani wawekeze vitu, wawafundishe, wawarithishe imani kwa maana ya kuwapa kila ambacho wamekuwa nacho au tumekuwa nacho. Naamini katika Weka mkazo kwenye eneo la watoto, eneo la vijana, huku mbele mambo yatakaa vizuri zaidi. Lakini kuhubiri Injili uwe ndio msingi wa kanisa.
Msingi Kuhubiri Injili, kuleta watu kwa Yesu, mavuno.
Wa kanisa. Kuhubiri Injili, kuwaleta watu kwa Yesu, Mavuno.
Wow.
Yes.
Ndugu mtazamaji, mavuno uwe msingi kama anavyosema pasta, kuvuna watu sio kuhamisha Inaomba uelewe hii kitu anayozungumza pasta.
watu.
Watu walioko kanisani tayari walishavunwa. Tunataka watu ambao hawamjui Kristo wamjue Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yes.
Hubiri Injili, huu ndo uwe msingi.
Yes.
Neno zito pasta, linatafakarisha. Kuliongea ni jepesi, ila ukilitafakari ni kubwa mno. Sina mengi ya kukuambia, ila natamani utuambie neno lilonalo moyoni. Sisi kama TAG Online TV na washirika wa TAG wakiwa wanakusikiliza na Watanzania na dunia kwa ujumla wake wanataka kusikia kitu kutoka kwako mchungaji.
Amen. Kikubwa tu ambacho ningetamani kusema, wa TAG ambao sasa hivi tumekwisha kuwa wa TAG, tuwe wazalendo.
Loyalty, uzalendo.
Tuwe wazalendo.
Kwa nini tuwe wazalendo?
Tuwe wazalendo kwa sababu vitu vyetu vinahitaji kubebwa na sisi. Injili vinapaswa kubebwa na sisi wenyewe.
Vitu vyetu vinahitaji kubebwa na sisi.
Hata kuja mtu kutoka nje Ulaya, kutoka wapi, kubeba vitu vyetu au kutusaidia kwenye maisha, ni sisi wenyewe.
Mshirika wa TAG mzuri sana. Sikiliza maneno ya pasta anachokizungumza. TAG itabebwa na wa TAG wenyewe.
Yes.
Hakuna mtu mwingine atakayebeba kanisa lako zuri. Hakuna mtu mwingine atakaye kusaidia kulinyanyua kanisa lako zuri. Wewe kwa facilitate zako zote, mali zako na nini, nguvu zako, unaweza kulibeba kanisa lako zuri likafikia malengo yako.
Yes.
Sapoti vya kwako, beba vya kwako.
Yes.
Uzalendo unaanzia nyumbani.
Amen.
Nimefurahi sana.
Amina.
Mungu akubariki kuwa nasi leo. Tunakupenda.
Amen.
Amina.
Shalom.
Shalom.
Shalom.